Gari la abiria lenye namba za usajili T 608 DMP mali ya kampuni ya Batco lilokuwa likisafiri kutoka eneo la Mwasubuya wilayani Bariadi mkoani Simiyu kwenda mkoani Mwanza limepata ajali na kutumbukia mtoni katika daraja la Simiyu lililopo katika eneo la Busaranga wilaya ya Magu na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku watu wengine 24 wakiokolewa. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Magu Gaston Tibulebwa amesema mpaka sasa ajali hiyo imesababisha kifo cha mwanaume mmoja ambaye jina lake bado halijafahamika, huku wakiendelea kufanya jitihada za kutoa gari hilo, kwani mpaka sasa bado kuna mwili wa mtoto mdogo ambaye hajafahamika ni wapi ulipo. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akisema yuko njiani kuelekea eneo la tukio ili kufahamu zaidi chanzo cha ajali hiyo. Na katika taarifa nyingine ni kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma imethibitisha kupokea mwili wa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Pendo mwenye umri wa miaka 30 pamoja na majeruhi 12 kutokana na ajali ya barabarani iliyotokea wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Hayo yameelezwa na Renata Mzanje kutoka kitengo cha mawasiliano na uhusiano cha hospitali hiyo leo Jumatano Disemba 13 jijini hapo. Amesema jana majira ya saa 5 za usiku walipokea jumla ya majeruhi 12 na mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike ambaye tayari alikuwa ameshafariki, huku baadhi ya majeruhi wakiwa na hali mbaya, lakini miongoni mwao wamesharuhusiwa kutoka hospitalini hapo, lakini wengine bado wanaendelea na matibabu wakiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Wakizungumza, baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wameeleza kuwa ajali hiyo imetokea baada ya basi la kampuni ya ABC kugonga lori kwa nyuma ambalo lilikuwa limeegeshwa eneo la Chinangali wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana. Endelea kusubscribe na kushare video zetu kwa taarifa zote zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.